Kwa foleni hii kutokea jana jioni, jana saa 9 hivi tukasimama hapa sasa mpaka saa hizi. Inasemekana Uganda kumefungwa, sijui mara wakipima corona wanasema wanapima inachukua karibu masaa 48. Sasa walisimamisha jana, wakasema zile magari zenye zilikuwa zimeshavuka upande ile zishughulikiwe kwanza, ziishe, ndio sasa sisi tuvuke tuende ng'ambo ile. Sasa tumekaa tu kwa laini kutoka muda huo mpaka saa hizi. Foleni sasa itakuwa iko mbali, sababu kutoka jana kama magari hazitembei mpaka saa hizi, na magari zinaendelea kukuja.
Kwa kuangalia kwako
Kama inaweza kuwa labda imepita Makoro, sasa inaenda inaelekea huko wapi? Sababu sasa hakuna kusonga kutoka jana. Ile nilisimama hapa saa 9 sijasonga hata inchi moja mpaka saa hizi. Naenda nimepima, wanasema sijui itatoka saa ngapi, hata haijulikani, sababu wale wenye walipima jana juzi bado wako huko wanaongojea matokeo.
Na je, kwa
Kuwa vigumu sana, sababu sasa pesa unapewa mwenye gari anakupea pesa akitarajia unaenda siku 2 utakuwa umerudi. Hizo siku 2 zinapata hata hujavuka mpaka uende huko kwa jam, uko kwa foleni hapa hivi. Naenda tu mpaka Kampala na kurudi, lakini sasa kutoka jana tumesimama, hakuna kitu inafanyika.
Poleni.
Hizo ni vile wanatuambia watu wanataka kupimwa. Niliingia hapa jana saa 3 asubuhi, nikasonga. Nilipofika hapa ikasemekana sasa hakuna kuenda, mpaka nimelala hapa. Asubuhi saa hii nimetoka huko ng'ambo kujulia, nikaambia upimwe, ungoje results 48 hours. Sasa shida ndio sijui tutakula nini hapa. Pesa ndio ile tulipewa kutoshana na ile safari. Saa hii ndio nimetoka kuchukua karatasi sasa hivi. Unaona? Mambo ya Uganda ndio nimetoka saa hii.
Kufanya nini?
Kupimwa na nimepewa karatasi sasa niko nayo. Nimeambia ningoje tena hiyo hours 48 ikitoka ripoti kama ni saa 10 niende nione kama imetoka ndio niende tena. Nilielewa kwa maana niliwauliza 48 hours hiyo ni siku 3 ya nne ndio sasa unatoka. Ukipimwa pale ni mpaka sasa urudi ukubaliwe upewe gonge poto nini passport ndio sasa uruhusiwe ukuje uchukue gari uende. Motorex kuelekea Tororo.